Akizungumza tatia Kiingereza. Kiingereza sio elimu. Kakudanganya nani kwamba Kiingereza elimu? Unajua hizi fikra, yani watu wamesetiwa kwenye akili, ile mindset imewekwa, mtu kasetiwa ile akili yake mpaka akaamini kwamba ustaarabu ni huu, na yeye kakubali kwamba huu ndio ustaarabu. Nchi zimeendelea bila Kiingereza. China, Urusi, amuoni nyinyi, India, Uarabuni, Uturuki, Wafaransa, Wajerumani wazungumza Kiingereza. Wanaifanya Kiingereza ni lugha tu katika lugha za mawasiliano kama lugha nyingine, lakini sio elimu kwamba umesema afu katika Kiingereza. Zile lugha mara nyingi watumia watu kwa ajili ya kubabaisha. Watakubabaishwa wewe, utakudanganywa danganywa hivi. Sasa nisiende sana kwenye jambo hilo, msije mkaona kwamba mbona yapinga elimu. Elimu si Kiingereza bwana. Sasa Watanzania kwanza hawajui Kiingereza. Kwani Kiingereza si lugha mkoloni tu? Mwingereza asingekuja angebaki Mjerumani mpaka tutapata uhuru. Watu wangekuwa wazungumza Kijerumani. Kama vile Mozambiki amekaa Mportuguese pale Mreno mpaka wakapata uhuru. Wazungumza Kireno. Hawana vyuo vikuu, hawana wataalamu. Mna akili gani nyinyi? Mtakuwa dharau mashehe zenu eti kwa sababu wanayasema kwa lugha ya dini na hawatii Kiingereza, mkawathamini watu wengine. Hizo ni akili za matope kama sio kamasi. Kweli kwanza nataka niweke sawa kwanza hapa. Waislamu wana maarifa na wana utaalamu kwenye dini yao. Sasa nchi hii ina Waislamu na ina Wakristo na wengine wasiokuwa, lakini Waislamu wengi kisha Wakristo. Mkitaka ndio hivyo, msipotaka hata mkikasirika ndio hivyo hivyo, yani haibadiliki, yani huo ndio ukweli. Mmenielewa? Sasa kwa nini sisi tulio wengi twadandia agenda za watu?